Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kubonyeza maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa yoyote ile ambayo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka klabu ya Simba. Tunafahamu mchezo uliobaki wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utawakutanisha Simba dhidi ya US Gendarmerie kutoka pale Niger. Sasa uongozi wa mabingwa wa soka Tanzania bara umeliandikia barua shirikisho la soka barani Afrika ya kuomba kuongezewa mashabiki ambao watashuhudia mchezo wa mwisho wa kundi D kombe la shirikisho dhidi ya US Gendarmerie ya pale Niger. Klabu ya Simba itakuwa mwenyeji wa USGN Jumapili Aprili 3 uwanja wa Benjamin Mkapa, huku CAF ikiruhusu mashabiki 35,000 kushuhudia mchezo huo wakiwa uwanjani. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema wameandika barua CAF kuomba kuongezewa mashabiki wengine 10,000 ili kufikia idadi ya mashabiki 45,000. Ahmed amesema wamewasilisha ombi hilo wakiamini nguvu ya timu yao kufanya vizuri ipo kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na msaada mkubwa hasa timu yao inapokuwa kwenye majukumu ya kimataifa. Lakini pia amesema bado wanasubiri majibu kutoka CAF na endapo watakubaliwa ama kukataliwa watawafahamisha wanasimba kupitia vyombo vya habari na kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nimnukuu kile ambacho amekisema. Tunatambua umuhimu wa hamasa hasa kukiwa na mashabiki wengi, watasaidia kuhamasisha wachezaji kuonesha bidii uwanjani na kupigania ushindi ambao utatuvusha kwenda hatua nyingine. Tunasubiri majibu, tunaamini tutakubaliwa. Simba itahitaji kushinda mchezo dhidi ya USGN ili kujihakikishia kucheza robo fainali kombe la shirikisho kwa kufikisha alama 10, huku mshiriki mwingine wa hatua hiyo kutoka kundi D akitarajiwa kutoka kwenye mchezo kati ya RS Berkane itakayokuwa nyumbani Morocco ikicheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast siku hiyo hiyo ya Aprili 3. Msimamo wa kundi D unaonyesha ASEC Mimosas Ivory Coast inaongoza ikiwa na alama 9 ikifuatiwa na RS Berkane ya Morocco yenye alama 7 sawa na Simba Sports Club ya Tanzania, huku USGN ikiburuza mkia kwa kufikisha alama 5. Unaweza kutuambia kuelekea mchezo huo, unadhani maandalizi ya klabu ya Simba yaweje ili kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya robo fainali? Lakini pia unadhani nani katika kundi D atatinga hatua ya robo fainali? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana na notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.